So that's why we should pray. Now we go to the second thing.
Sasa tuende kwenye ya pili.
Thus says the Spirit of the Lord.
Ndivyo isemavyo Roho wa Bwana.
Pray for India.
Ombea India.
Pray for India.
Ombea India.
Because even as India is developing,
Japokuwa India inavyojaribu kuendelea,
we have issues still with their transport systems.
Kuna shida katika usafiri wao.
Systems of transport.
Mifumo ya usafiri.
Because I was taken up and I went over India.
Nimechukuliwa nikapelekwa India.
And I was above it.
Nilikuwa juu yake na Mungu akaniambia omba.
Because their transport
kwa sababu usafiri wao
will cause something bad.
Itasababisha kitu kibaya.
And this is breaking news, like more than 100 people dead.
Na hizi ni taarifa kama mbaya ambazo zaidi ya watu 100 wamefariki.
You hear 100 people or 203 dead.
Utasikia watu 100, 200 au 300 wamefariki.
Why?
Kwa nini?
An accident.
Kwa ajili ya hiyo.
An accident.
Kwa ajili ya ajali.
So I saw my brother here, Prophet Jude,
Nimemwona kakaangu hapa Nabii Jude kutoka India.
from India. He was watching here.
Alikuwa akitazama.
Please pray for your country.
Tafadhali ombea nchi yako.
And we stand with you to pray.
Na tunasimama na wewe kuomba.
On January we are entering into our fasting.
Januari tunaingia katika mfungo.
So these are the things we'll put into prayer.
Haya ni mambo ambayo tutaweka katika maombi.
Polisi nchini India wametoa taarifa rasmi kuhusu ajali ya ndege iliyokuwa ikisafiri kutoka Ahmedabad hadi uwanja wa ndege wa Gatwick huko Uingereza iliyobeba abiria 242 kuwa hakuna manusura hata mmoja. Hii ni kulingana na shirika la habari la Associated Press. Shirika la ndege la Air India Boeing 787-8 Dreamliner pia limethibitisha taarifa kwenye ukurasa wake wa X kwamba ndege hiyo iliyoanguka ilibeba abiria 242 ambapo kati yao 169 ni raia wa India, 53 ni raia wa Uingereza, mmoja raia wa Canada na 7 raia wa Ureno, watu wazima wakiwa 217 na watoto 11. Chanzo kiliambia pia.
Back, everyone. I'm Errol Barnett as we continue to follow multiple major stories for you this morning, beginning with a plane crash in India from just a few hours ago. And we've got to give you a warning here. What you're about to see is disturbing. This video just came into our newsroom, and our CBS News Confirmed team has verified that it is real. You're seeing the aircraft there. Within 1 minute of departing and taking off, it descends behind a building, and then a huge fireball comes out of the wreckage. India's top health officials are saying many were killed. CBS News foreign correspondent Ramy Inocencio is following this story from our London bureau. It's horrific to see that, Ramy. And I'm thinking of the relatives who are in London waiting for their loved ones, seeing that footage. What do we know about this crash?
Yes, Errol, absolutely disastrous, anxiety-inducing images that are now still coming out from India. That plane was an Air India passenger flight flying a Boeing 787 Dreamliner. There were more than 240 passengers and crew on board, and we just saw its last seconds in the air. You could see it losing altitude. The airplane tracking site, Flight Radar, said that that plane lost its signal less than a minute after takeoff. That was at an altitude of about 625 feet. And then we see there on the screen again that massive, massive fireball. Now, this is in India's northwestern western city of Ahmedabad. The flight was on its way here to the UK, specifically to London's Gatwick Airport. And having